Dozen Selection.
Get to know time yake ndio hii hapa. Mimi ni mchizi kichizi, I hope uko poa na uko tayari kuweza kuenjoy kinoma noma. Marioo ameshare clip kupitia story yake ikionyesha amekutana na shabiki yake ambaye ni dereva Uber. Ilikuwa ni time ambayo ametoka mazoezini akarequest, then baada ya hapo akakutana na shabiki ambaye anamkubali kinoma noma ambaye ni dereva, akampeleka mpaka nyumbani. Sasa safari yao ambayo walikuwa wanaelekea nyumbani, huyo shabiki alikuwa akiplay nyimbo za Marioo mwanzo mwisho, au sio bana? Na akawa anampa story kwamba mke wake anamkubali sana, au sio bana, na atafurahi sana akimwambia kwamba amekutana na Marioo. Stories zilikuwa nyingi sana, lakini ilipofika time ya dereva Uber kuplay nyimbo ya Marioo Unanionea, basi unaambiwa Toto Badi akampa story nzima, yani idea ya ngoma ilipopatikana, na story yake ilikuwa ni kwamba Marioo na mpenzi wake wanapenda sana kutumia neno unanionea pale wanapokuwa wamekosana, ndio ikamfanya Marioo kupata idea ya kuandika ngoma ya Unanionea, au sio bana? Safari yao ilikuwa ndefu sana, lakini ilipofika mwisho wa safari dereva Uber alienjoy sana, na furaha ambayo alikuwa nayo ilimfanya amwambie Marioo kwamba asilipe pesa yoyote, ila Marioo bana akagoma na hakumwambia kwamba time nyingine akichoka kudrive atamcheki na atapanda bure sana kwenye gari yake. Hii ni love alikutana nao Marioo kutoka kwa dereva Uber ambaye hakutegemea kabisa, anatoka mazoezini akutana na shabiki yake, anampa story na anaplay ngoma zake mwanzo mwisho, au sio bana? Hope utakuwa umeenjoy. Niambie una wish kukutana na star gani na ukionana naye utamuuliza kitu gani? Mimi Instagram natumia mchizi kichizi. Endelea kusubscribe lakini pia kutufollow kupitia Instagram page yetu kama Dozen Selection.
Yaani ilikuwa ni neno ambalo mke wangu alikuwa anapenda kuniambia, tunaambiana na yeye, unanionea, yani kitu kidogo hata matani. Unanionea, unanionea. Kwa hiyo nikaitengenezea nyimbo. Sasa unajua mimi mwandishi, kwa nimeongeza ongeza chumvi. Hivyo yani idea imetoka huko.